Bana mtazamaji wa Nish TV, karibu tena bana, ni wakati mwingine leo tunakuletea hizi ni habari ambazo zinaendelea kushika vichwa vya mitandao ya kijamii na zinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusu bana watu mbalimbali, mastaa mbalimbali bana. Habari ya leo bana inamuhusu huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco na ni mchezaji wa klabu ya PSG, yani Paris Saint-Germain kutoka kule Ligue 1 kule Ufaransa. Bana, kama tunavyojua bana, Hakimi aliweza kutrend kwenye kombe la dunia iliyofanyika mwaka 2022 mwaka jana. Aliweza kufanya vizuri akicheza namba yake 2 kwenye klabu yake ya kule PSG, lakini hata kwenye timu yake ya taifa alikuwa anacheza namba 2. Sasa bana, taarifa ambazo zinaendelea kutrend kumuhusu yeye bana ni kutokana na migogoro ya kifamilia aliyokuwa nayo yeye pamoja na mke wake mpaka kupelekea mke wake kuomba talaka kwamba anataka waachane. Sasa bana, alipoomba talaka kwamba anataka waachane, aliamua kwenda mahakamani akidai kwamba anataka apewe talaka ili aweze kugawana mali na mume wake huyo Achraf Hakimi ili aweze kuachana aweze kuendelea na mambo yake. Lakini kitu cha kushangaza na ambacho kimewavutia wengi ni kwamba mchezaji huyo ni kwamba yeye hakuna mali anayomiliki yeye kama yeye. Kila kitu alichonacho kinamilikiwa au kimeandikishwa kwa jina la mama yake. So vinginevyo. Kwa unaambiwa gari alionalo limeandikwa kwa jina la mama yake, nguo anazozivaa zimeandikwa kwa jina la mama yake. Kwa hiyo alipoenda mahakamani pale, mahakamani kwenda kutoa hukumu, inaonekana kwamba Hakimi hakuna chochote anachokimiliki. Lakini mwanamke huyu alikuwa akiamini kwamba Hakimi anapokea mshahara mkubwa pale PSG, na alikuwa anaamini kwamba mali alizonazo wataweza kugawana aweze kuchukua hata za kwake. Lakini kikubwa ni kwamba hakuna anachokimiliki yeye kwa jina lake. Kila kitu kimeandikwa kwa jina la mama yake. Na inasadikika kwamba mchezaji huyo ana utajiri wa takriban bilioni si chini ya 70. Imagine ana bilioni 70, lakini zote hizo hazipo kwa jina lake, zipo kwa jina la mama yake. Sijui hapo msikilizaji, mtazamaji umejifunza nini kutokana na Achraf Hakimi? Maana walio wengi wameweza kufurahia na kufurahishwa kinachoendelea, na sasa hivi kila mmoja anaendelea kutamba na habari hizo kwamba kitanda na feni ulichonacho vyote unaviandikisha kwa jina la mama yako. Sasa hayo ni matani ya Bongo, kama unajua Bongo bana hatunaga swala dogo. Lakini sasa kutokea kule Nigeria, baadhi ya watu maarufu waliweza kutoa komenti zao kuhusiana na alichokifanya Hakimi, wengine wakimpongeza, wengine wakifurahishwa na wengine wakicheka kinachoendelea. Sasa mmoja wao huyu ni mtayarishaji wa video au tunasema mziki wa video, yani kwa jina jingine tunawaita ni videographers. Sasa huyu anaitwa ni TG Omori. Bana, huyu ni director kutoka kwa nchi Nigeria. Aliweza kuandika ujumbe wake unaosomeka hivi: Thanks Hakimi for the update. Mama, thank God and Sons Enterprises coming soon. Ujumbe tu mfupi la ndugu na mtazamaji, lakini ni kwamba una ujumbe mrefu sana. Nakwambia thanks Hakimi for the update. Mama, thank God and Sons Enterprises coming soon. Huyo ni mmoja wao aliweza kuandika. Lakini huyo mwingine anaitwa ni Peter bana kutoka kwenye ile kundi la P Square. Aliweza naye kuandika ujumbe wake kutokana na kilichotokea au kinachoendelea kuhusu Hakimi. Sasa bana, kupitia ukurasa wake wa Twitter, huyu anaitwa ni Peter, ni mmoja au anajiita Mr. P kutoka kwenye ile kundi la P Square. Aliweza kuandika ujumbe unaosomeka hivi: As every mother is praying for a son like Achraf Hakimi, they should also pray for the husband like Achraf Hakimi and a son-in-law like Achraf Hakimi. Ujumbe huu alikuwa anamaanisha kwamba ni kama kila mama anavyokuwa anamwombea mwanaye wa kiume kama Achraf Hakimi, ndivyo hivyo anavyotakiwa kuwaombea wanaume wao kama Achraf Hakimi, na ndio anavyotakiwa kuombea mashemeji wao kama Achraf Hakimi. Huo ni ujumbe aliweza kuandika Mr. P. Hiyo ni moja ya comment yake aliweza kuandika bana. Na hii ni Nish TV. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, na ili kwanza kupata habari hizi bonyeza alama ya kengele